Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa vijiji vya Mayaihe na Kianugu katika eneo bunge la Kikuyu walijitokeza kuandamana kukashifu vikali serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kile wanachokidai ni kutelekezwa kuhusiana na miundombinu muhimu kama vile maji, stima na barabara. Wakazi hawa wamesema wamepitia changamoto ya kukosa maji, hivyo kutembea kilomita nyingi wakitafuta maji, jambo ambalo wanasema limepitwa na wakati. Ukosefu wa maji katika vijiji hivyo ukilemaza shughuli nyingi. Vilevile wamelalamikia ukosefu wa nguvu za umeme, jambo ambalo limeathiri taa za barabarani, hali ambayo imechangia visa vya uhalifu katika vijiji hivyo, sasa wakiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuleta suluhu.
Hii area yetu haipati maji. Hii maji tunajua iko kwa sababu wakati kulikuwa kukinyesha mvua kubwa, hiyo maji ilikuwa ina flow kwa hizi pipes. Lakini sasa kumekauka, hatuna maji. Hii maji hatupati. Unaona wamama wanabeba maji na mitungi. 2024 wamama wetu hawafai kuwa wanabeba maji kwa mitungi.
Kazi yetu imekuwa kila wakati ni maji na mitungi. Hata kulia watoto ni shida, hata kuangalia boma ni shida sababu ya hii matatizo ya maji. Na hii area tumekuwa na shida tangu miaka mingi sana. Tumejaribu kuomba MCA wetu, hata kuna wakati tulimuita na akakuja hapa na bado hajawahi tatua hii shida ya maji hii area.
Gavana, tafadhali ongea, ingilia kwa hii njia, ndio ulipe, muongee na mwenye shamba ndio ulipe hii barabara, na ni mita kidogo tu, alafu tusifungiwe na tusipate shida.
Shida zao tumepeleka.